الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر الحمل واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma kipenzi cha umma tukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi, tumo kwenye mwendelezo wa darsa mbalimbali katika darsa zetu za hadithi za kitabia, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika mafunzo kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale ambayo atakayotutolea habari kuyachukua, yale atakayotukataza kuyaacha. Kwa hiyo tumo katika hadithi ya 26 katika kitabu chetu cha Hadithul Mukhtar. Hadithi ya 26, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha juwadun yuhibbul juda wa yuhibbu makarimal akhlaq wa yakrahu safsafaha. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza kwamba inna Allaha juwadun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa. Mwenyezi Mungu ndiyo mtoaji. Yuhibbul judan, anapenda kutoa Mwenyezi Mungu. Allah tabaraka wa taala ndiyo mtoaji na anapenda kutoa. Wa yuhibbu makarimal akhlaq, na anapenda Mwenyezi Mungu tabia nzuri. Wa yuhibbu makarimal akhlaq, Mwenyezi Mungu anapenda tabia nzuri. Na ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba yeye ameletwa kutimiza tabia nzuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mtoaji na anapenda kutoa na anapenda tabia nzuri. Wayakrahu safsafaha, na anachukia yeye Mwenyezi Mungu uduni. Wayakrau safsafaha, na anachukia Mwenyezi Mungu uduni. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala huwa anachukia sana kufanya mambo ya chini chini, hali ya chini huwa Mungu anaichukia. Na ndio maana ukaona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ni mtoaji, yeye ni mgawaji na anapenda kutoa Mwenyezi Mungu. Na ndio utaona Allah subhanahu wa ta'ala anayemkufuru anampa riziki, anayemcha anampa riziki, anayemuudhi anampa riziki, Kwa sababu ndio sifa yake Mwenyezi Mungu ya kutoa, na anapenda kwa mja kutoa. Mungu anapenda sana kumpa mja wake, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha juwadun yuhibbul juda, hakika ya Mwenyezi Mungu anapenda kutoa. Mwenyezi Mungu ni mtoaji na anapenda kutoa. Wa yuhibbul makarima al-akhlaqi, na Mwenyezi Mungu anapenda tabia nzuri. Mungu mambo mazuri ndio anayoyahitaji. Mwenyezi Mungu anampenda mja kwamba aitafute radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hampendi mja ambaye hatafuti radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakrahu safsafaha, na Mwenyezi Mungu anaochukia uduni, kule kujifanya duni duni, Mungu yeye anachukia sana. Taona kwamba mja anahitajika awe ni mwenye kushukuru. Rawahu Baihaqiyun, hadithi imepokewa na Imamu Baihaqi. Katika hadithi ya 27 Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna min dha'fi al-yaqin an turdiya an-nasa bisakhatillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min dha'fi al-yaqin, hakika katika udhaifu wa yaqini. Inna min dha'fi al-yaqin, hakika katika udhaifu wa yakini, an turdhiya an-nasa bisakhatillah, ni kuridhia watu yale ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Katika miongoni mwa udhaifu wa imani na yakini ni mwanadamu kuridhia lile ambalo linamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukalijua kwamba jambo hili linamchukiza Allah, lakini wewe ukaliridhia kwa sababu ya kuunga ule urafiki ama kumsaidia mtu muovu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa yeye anachukia watu ambao wanafanya yale yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna min dha'fi al-yaqini an turdiya an-nasa bi sakhatillah, hakika katika udhaifu wa yaqini ni kuridhia watu yanayomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaona wewe unayaridhia yale ambayo yanamchukiza Allah, basi ujue ni udhaifu wa yakini. Na sisi ndio katika vijiwe vyetu wengi tumo katika mistari ya namna hiyo. Tunayaona mambo ambayo ya kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunayaridhia kwa sababu anayefanya tusimuudhi. Lakini kumbuka kwamba kumuudhi kiumbe mwenzio kwa sababu ya jambo analolichukia Mwenyezi Mungu, wewe hujamuudhi bali unamuokoa mwenzio na adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa tu ni ule udhaifu wa imani na yakini kuwa ndani ya mioyo yetu, na ndio utamuona mja anaridhia kila lile analoliona kwamba yeye kwake lina manufaa hata kama linamuuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena haswa akiwa mtu huyo ni mwenye kukupa shilingi 200 200, basi wewe kila atakalolifanya kwako ni radhi. Lakini sio katika mfumo wa tabia za Kiuislamu. Ili kumsaidia yule ni kumweleza na kumnasihi lile analolifanya ambalo linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mtume akasema, inna min dhaifi lyaqin an tardhiya nnasa bisakhatillah, kwamba hakika ya udhaifu wa yaqini ni kuridhia watu yale yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Rawahu Baihaqi, hadithi imepokewa na Imamu Baihaqi. Katika hadithi ya 28 Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min sharri nnasi inda Allahi manzilata yawma alqiyama rajulun yafdhi ila imraatihi thumma yanshuru sirraha. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min sharri nnas, hakika ya shari zaidi kwa watu, hakika ya shari zaidi kwa watu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, manzilata yauma alqiyama, mwenye kushuka siku ya Kiyama. Sawa, yule mwenye kushukiwa siku ya Kiyama, rajulun, mwanamme ambaye kwamba yafdhi ila mraati, amejamiana na mke wake, amewatiana na mke wake, thumma yanshuru sirraha, kisha akaeneza siri yake. Maana yake amefanya na mkewe katika matendo ya ndoa, akawa yeye anayaeneza siri za ndani, yeye kwake ziko wazi kwa wenzie. Sasa Mtume anasema inna min shari nnasi inda Allahi, hakika ya shari zaidi ya watu mbele ya Mwenyezi Mungu, manzilatan yaumal qiyama, mwenye kushukiwa siku ya Kiyama, ameshuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameteremkia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyo ameteremka kwa Allah siku ya Kiyama, rajulun yafidhi ila mraatihi, mwanamme ambaye amejamiana na mke wake, thumma yunshuru sirraha, kisha akaeneza zile siri zake, akawa anatoa siri za ndani. Imma unatoa kwa kughadhibikiwa ama kwa kugombana. Maana yake kuna mwingine awezekana pia akachukia akamwacha mke, ndo akawa atangaza siri zile za ndani. Haya yote wewe utakapoteremka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mtu mwenye kuchukiza. Yaani wewe utakuwa una shari, ni muovu zaidi mbele ya Allah. Maana ya shari ni kule kuwa na uovu. Ndio Mtume anasema hakika ya muovu zaidi kwa watu, maana yake mwenye shari zaidi kwa watu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, manzilata yaumal qiyama, mwenye kushukia siku ya Kiyama. Mtu huyo ameteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekwenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni rajulun, mwanamme ambaye kwamba yafidhu ila mraatihi, amejamiana na mke wake, thumma yunsharu sirraha, kisha akaeneza zile siri zake au akatangaza siri zake. Na hii si kwa mwanamme tu, maana yake hata mwanamke ambaye amelala na mumewe akaenda akasema siri za ndani za mume wake, huyo pia ni miongoni mwa wenye shari zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio yapo katika vijiwe vyetu. Tukikutana katika vijiwe, basi huwa tunaropoka maneno mpaka yale ya vyumbani. Ni mawili, uchukue maneno ya vijiwe kupeleka nyumbani, au uchukue maneno ya nyumbani kuyaleta kwenye kijiwe. Wenyewe tunaona ni ufahari ule. Mzinifu akitaja sifa zake na wewe wataja zako za chumbani. Hakika wewe Una uovu mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atunusuru na kuiacha tabia hiyo, na asitupe tabia za kutaja siri za wake zetu. Sababu kwanza ni jambo moja la hatari sana. Wewe ukatoa siri za mkeo, si watamtafuta wenzio? Lakini si tunaona ndio ufahari, yaani ndio kujinasibu kwetu, ndio vazi unaliona la ujanja. Unakaa, mimi bwana mke wangu sio mchezo bwana. Kama siara mke wangu mimi asia, yani tukikutana mke wangu ana ufundi kaza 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 kaza. Hii si tabia anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, si tabia anayoiridhia Mwenyezi Mungu, lakini sisi tabia hiyo tunayo. Siri nyingi sana zinakuwa ziko wazi, zinafanywa wazi siri nyingi sana, na hii ndio tabia ambayo Mwenyezi Mungu inamchukiza zaidi, na ndiyo shari ambayo mja anaifanya kubwa zaidi. Sisi tunaelewana? Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim. Katika hadithi ya 29 Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha harrama alaykum uquqal ummahati wa wa'adda albanati wa man'a wahati wa kariha lakum qila wa qala wa kathrata as-su'al wa idha'ata al-mal. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume, inna Allaha harrama alaykum, hakika ya Mwenyezi Mungu ameharamisha juu yenu nyinyi uququl ummahat, kuwaudhi wazazi, kuwaudhi wazazi, kuwafanyia mauzi wazazi. Mwenyezi Mungu ameharamisha kabisa, na ni haramu kulifanya jambo hilo. Mungu ameharamisha, harama alaikum, ameharamisha juu yenu uququl ummahat, kuwaudhi wazazi. Wengine wakasema kuwatusi wazazi, kuwatukana wazazi. Maana yake kule kuwaudhi wazazi ni kuwatukana, kuwaudhi wazazi ni kuwatukana. Na anasema wala yukhalifuhuma fi amri, wala usiwakhilifu wao katika jambo yastatiu amalahu, unaloweza kulifanya. Maana yake ukikhilifu tayari wewe umeshamuudhi mzazi, na maana yake umemtukana mzazi hapo. Kwa hiyo kule kuwaudhi wazazi Mwenyezi Mungu ameharamisha. Wa wa'adda albanat, na kuwazika mabinti zenu wa kike. Wawadda albanati, na kuwazika mabinti zenu wa kike, kama walivyokuwa wakifanya Waarabu kuwazika hai mabinti zao. Walikuwa mtu akijifungua mtoto wa kike ni aibu kwa Waarabu, anamzika mzima mzima. Na Mtume kaja kuwakomboa akina mama. Mungu anachukia kuwazika mabinti hai, na ndio maana akasema Mtume, inna Allaha harrama alaykum uququl ummahati wa wa'ada albanati. Mungu anachukia Kuwaudhi wazazi na kuwazika mabinti zenu wa kike, kama Arabu walivyokuwa wanafanya. Ukisoma katika sira, Mwarabu ilikuwa wakiwazika mabinti wakiwa hai. Mtu akijifungua mtoto wa kike ilikuwa ni aibu kubwa, yaani hiyo ni aibu kwa watu wote. Sasa mtu anajificha, hataki ajue mkewe kama kajifungua. Walikuwa wakichimba na kuwafukia. Na hili amekuja kulikomboa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mungu anachukia kuwazika mabinti zenu hai. Lakini si hivyo tu, wamana wahati, sawa, na kumnyima anayekuomba. Wamanaha nahati, wamana wahati, na kumnyima anayekuomba. Uwezo unao wa kumsaidia mpe. Ukijizuia ujue unamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anapenda yule ambaye kwamba amejiliwa na mwenye shida akamsaidia. Lakini ukijizuia na uwezo unao, lakini wafanya kusudi tu kule kumnyima, ama umuone anavyopata idhilali. Kuna mwingine anataka amuone jinsi anavyozalilika katika kuomba. Sasa kule kujizuia kwa anayekuomba, Mwenyezi Mungu anachukia, ni haramu kwako. Ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kariha lakum qila, na kuchukia kwenu nyinyi kichache ama kidogo. Wa kariha lakum qila, na kuchukia kile kidogo. Unataka kila siku upate kingi tu. Na hilo ukitaka kulijua, kaa na watu wa biashara wasiokuwa na imani. Awe anafanya tu biashara kila siku, akitoka kafunga milioni 10, 20, 30, siku apate milioni 2, utamsikia la, biashara hakuna kabisa siku hizi. Sijui mimi nimemfanya nini Mungu. Hapa nitakuwa narogwa mimi. Sasa Mungu ameharamisha hilo. Kuchukia kile kidogo Mungu amekiharamisha. Tunatakiwa kidogo tushukuru, kingi tushukuru. Nafsi zetu zisiombwe na kuchukia. Kuna mwingine akikosa ndo kabisa atakwenda kumshirikisha mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anasema inna Allah harrama alaikum huququl ummahat, Mwenyezi Mungu ameharamisha kwenu kuwaudhi wazazi, wa waada albanat, na kuwazika watoto wenu wa kike hai, wa man'an wahat, na kujizuia na anayekuomba, kujizuia na anayekuomba au na kumnyima anayekuomba. Maana Kiswahili fasaha hapo ni kumnyima, sio kujizuia. Wewe unamnyima sababu uwezo wa kumpa unao, lakini hutaki, na kumnyima anayekuomba. Wakariha lakum qila, na kuchukia kwenu nyinyi uchache ule, sawa. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala, na kusema, wakathratal suali, na kusema kwingi ama na kufanya kwingi kusema, kuuliza uliza kule kuuliza, na kufanya kwingi kule kuuliza, wa idha'ata almali, na kuitupa mali, wa idha'ata almali, na kuitupa mali. Mungu ameharamisha kutupa mali.
Kuuliza uliza sana, kuuliza uliza, kufanya kwingi kule kuuliza pia kumeharamishwa kwetu. Wewe unafika kwenye chips unaanza kuku huyu kachinjwa na nani? Kachinjwa Kiislamu au Kikristo? Kuku huyu alikufa au alikuwa hai wakati wa kuchinjwa? Sawa? Mungu ameharamisha. Wakala, na akasema, wakathratu suali, na kufanya kwingi kuuliza. Kawa wewe ni muulizaji ulizaji sana, na hakuna watu watata kama hao. Vurugu nyingi za misikitini ni watu kuuliza uliza. Hizi sadaka zimekwendaje? Kwa nini kapewa yule? Kwa nini kasaidiwa? Kwa nini tusingefanya hili? Hizi ndio zinazoleta. Kwani haya aliyepewa nani? Maskini. Wauliza kwa nini kapewa? Kila siku anakuja yeye tu hapa msikitini bwana. Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini limekuwa hivi? Kwa nini zile swali, kwa nini, kwa nini, kwa nini zimekuwa nyingi? Matokeo yake zinaamsha utofauti na zinaamsha kero, ndio unakuta misikiti haielewani viongozi wala waumini. Si tunaelewana? Kwa sababu ni jambo ambalo Mungu ameliharamisha. Kaeni shaurianeni. E bwana, hapa tumekuwa moja mbili tatu, amekuja mtu kasaidiwa kadha wa kadha, basi. Lakini ukimwona mtu wa kuuliza uliza sana, wa kuhoji hoji sana, tizame vizuri, mtizame vizuri, lazima imani yake itakuwa ni ndogo. Sasa ndo Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwaudhi wazazi, kuzika mabinti zenu hai, kumnyima anayeomba na kuchukia uchache wa mali, na akasema na kusema wakathratu suali, kule kuuliza sana. Maana yake wakila wakala, yani anachukia uchache wa mali na kusema. Wakathratu suali, na kufanya kwingi kuuliza. Wa idhaatul mali, na kuipoteza mali ama kuitupa mali. Wengine akawi kuiacha na mali yenyewe kuitupa, ila siku mali haitoki, hii bwana soko meza kula. Sinaelewana. Mtume anatuelekeza kwamba Mungu hapendi mambo hayo, ameyaharamisha kwetu. Naelewana. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari na Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema katika hadithi ya 30, inna Allah astakhlasa hadha ad-dina linafsihi wala yasluhu lidinikum illa sakhaun wa husnul khulqi ala fazayyinu dinakum bihima. Mtume anasema inna Allaha astakhlasa hadha dina, hakika ya Mwenyezi Mungu ameichagua hii dini, linafsihi, yeye mwenyewe, nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile alivyokusudia amechagua hii dini ya Uislamu. Ndio akasema, anasema inna dina inda Allahi alyawma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaykum ni'mat wa raditu lakum Dina alislam. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema waradhitu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ni nini? Ni dini. Na ndio akasema man yabtaghi khaira alislama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yeyote mwenye kufuata isiyokuwa dini ya Uislamu haitokubaliwa dini yake, na mtu huyo katika akhira ni mwenye kupata hasara. Na Mungu anasema inna Allaha astakhlasa hadha dina li nafsihi, hakika ya Mwenyezi Mungu ameichagua dini hii yeye mwenyewe. Wala yasluhu lidinakum, wala haiswi dini yenu nyinyi isiyokuwa hii ya Mungu. Sawa? Wala yasluhu lidinakum, wala haiswi dini yenu nyinyi illa sakhau, isipokuwa kwa ukarimu, wa husnul khulqi, na tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, istakhlasa hadha dina, ameichagua hii dini linafsihi, kwa nafsi yake yeye mwenyewe Mungu ameichagua hii dini. Sasa wala yasluhu lidinakum, wala haiswi dini yenu nyinyi. Dini yenu haiswi isipokuwa kwa mambo mangapi? Mawili. La kwanza, illa sakhau, isipokuwa kwa ukarimu. Ukiwa mkarimu dini itaswihi. Kama si mkarimu wewe huna dini. Wa husnul khalqi, na tabia nzuri. Maona dini hiyo? Dini ni nini? Tabia. Sasa ili ile dini mlioridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyowachagulia Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe dini yake, basi ni kushikamana na ukarimu na kushikamana na tabia nzuri. Sawa? Illa fazayanu, isipokuwa yule atakayejipamba dinakum, na dini yenu nyinyi, bihima, kwa mawili hayo. Illa zayyana dinakum, isipokuwa yule atakayejipamba kwa dini yenu nyinyi, bihima, kwa mambo mawili. Mambo gani? Ukarimu na tabia nzuri. Ukiweza kujipamba na hayo, basi wewe umeingia katika dini ambayo kwamba amekuridhia Allah, amekuchagulia Allah, nayo sio nyingine, ni dini ya Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na kuwa Muislamu sio kuwa na jina la Uislamu. Kuwa Muislamu ni kutenda matendo ya Uislamu ambayo mtaingia siku alosema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, al-yauma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimewakamilishieni dini yenu, waraditu lakum, na nimeridhia kwenu nyinyi, islama dina, Uislamu kuwa ni dini. Na Uislamu ni kushikamana na mambo ya ukarimu, kushikamana na mambo ya tabia nzuri. Ukiwa mkarimu, manake utakuwa mpole, utakuwa mpenda watu, si ndivyo? Utakuwa mwenye kushirikiana na watu, mwenye mapenzi na watu. Kadhalika ukiwa na tabia nzuri, ndio sisemi, hutukani mtu, hutogombana na mtu, utakuwa unaishi katika maisha anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unaishi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Rawahu Tabaraniyun, hadithi imepokewa na Imamu Tabarani. Naomba hicho kitabu hapo cha adabu. Hapa kwenye hadithi tutasimama, tulisema tunachukua tano, tuingie katika adabu al-akhlaq. Leo tutaingia katika sehemu